Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti za hivi punde zinazoenea katika mitandao ya kijamii ni kwamba habari mbaya kwa TunduLissu akiwa gerezani leo, huku akisalitiwa Chadema, wasaliti wake watajwa hadharani na madai haya mazito. Bonyeza alama ya like kisha neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina zaidi. Hali ya kisiasa nchini Tanzania inaendelea kuzua mjadala mkali, safari hii kufuatia ukosoaji mkali kutoka kwa mwanahabari mkuu wa Tanzania na mchambuzi Ansbert Ngurumo. Katika tafakari yake ya hivi punde, mwanahabari huyo Ngurumo ameelekeza mawazo yake si kwa serikali bali kwa wafuasi wa kiongozi wa upinzani na mwenyekiti wa Chadema wa Taifa TunduLissu. Hoja yake inapinga uti wa mgongo wa siasa za upinzani Chadema nchini Tanzania, akihoji iwapo wananchi wako tayari kubeba jukumu la mapambano ya kisiasa au kama wamechagua badala yake kujificha nyuma ya ishara na visingizio. Tathmini ya mwanahabari huyo Ngurumo inakuja kinyume na misimamo mikali ya Chadema ya kwamba hakuna marekebisho, hakuna uchaguzi, au msimamo wao ule wa no reform no election, msimamo ambao umeibua mjadala nchini kote katika miezi ya hivi karibuni. Mwanahabari huyo mkali mtandaoni anaeleza kuwa wafuasi wengi wa TunduLissu wameendeleza dhana kwamba kuzuiliwa kwake ndiyo sababu pekee ya hali ya kisiasa nchini Tanzania kuwa na upinzani mkubwa, akiwataja kama wasaliti. Kwake hoja hii ina kasoro. Anapendekeza kuwa kutokuwepo kwa mageuzi na kunyamazisha upinzani ni sababu tosha za wananchi kuchukua hatua, kuwepo au kutokuwepo kwa TunduLissu nje ya kuta za magereza. Mtazamo huu unarudisha mwelekeo nyuma kwa watu wenyewe kuuliza kama wana nia ya dhati ya kuleta mabadiliko ya kisiasa au kama wanangojea kwa utulivu mtu mmoja kubeba mzigo wa mapambano yao, ama wanamtegemea tu TunduLissu na wao hawajachukua hatua yoyote. Mwanahabari huyo anasisitiza kwamba siasa hailetwi na mtu binafsi au mtu mmoja pekee, bali na azimio la pamoja la watu walio tayari kuchukua hatua wanapohisi haki zao zinanyimwa. Anaangazia mazingira ya kukamatwa kwa TunduLissu ambayo yanashuhudiwa na maelfu ya wafuasi wake, ambayo anaeleza kama wakati wa ishara ambao ulifichua kusita kwa umati na wafuasi wake kuingilia kati. Kwa maoni yake, ukimya huo wa wafuasi wake na wanachama wa Chadema kutochukua hatua yoyote kumetuma ujumbe mzito ambao wanasema ni umati haukuwa tayari kutetea kile wanachodai kuamini.
Na wanachama wataji
Kwa Ngurumo, hii haikuwa tu kuhusu mtu mmoja kuwekwa kizuizini, ilihusu kushindwa kwa jumuiya kujidai katika wakati huu muhimu. Kwa kutunga swala hilo kwa njia hii, mwanahabari huyo Ngurumo kupitia mtandao wa kijamii anatoa karipio kali kwa wafuasi wa TunduLissu akiwaita wasaliti, akipendekeza kuwa kiongozi wao si mchawi anayeweza kuleta mabadiliko ya kisiasa kwa maneno pekee. Badala yake anasisitiza kwamba nguvu halisi iko kwa watu na wafuasi wake katika uwezo wao wa kujipanga, kupinga na kuunda kasi ya mabadiliko. Bila nishati hiyo, hata kiongozi aliyedhamiria zaidi wa kisiasa anakuwa hatarini kwa mitambo ya serikali. Hoja hii inagonga kiini cha vuguvugu la upinzani na kuibua maswali yasiyofurahisha kuhusu iwapo wafuasi wa Chadema na wafuasi wa TunduLissu wako tayari kubadilisha mifadhaiko yao kuwa hatua za kisiasa zenye maana au iwapo wataendelea kushikilia wanaharakati wao kwenye maombi, michango na kampeni za mitandao ya kijamii. Uhakiki huo unaenda mbali zaidi ukionyesha kile mwanahabari huyo Ngurumo anachokiona kuwa kitendawili kigumu. Anabainisha kuwa uamuzi wa serikali kumkamata TunduLissu badala ya kudhoofisha upinzani ungeweza kutumika kama kichocheo cha kuamsha upinzani mkali na kuimarisha kesi dhidi ya kufanya chaguzi chini ya mazingira ya sasa. Katika uchanganuzi wake, kukamatwa huko kulitengeneza fursa kwa upinzani kuzidisha madai yake, kusisitiza juu ya mageuzi ya kweli na kudhihirisha kwa jumuiya ya kimataifa kwamba mchakato wa kidemokrasia unahujumiwa. Walakini, kwa maoni yake, wakati huo ulipita bila hatua madhubuti ambayo wengi walitarajia. Badala yake, maisha yameendelea kama kawaida, maandalizi ya kampeni yameanza na wananchi wanaonekana kusubiri kichocheo kingine.
Huu wa mwanahabari wa
Mtazamo habari huyo Ngurumo wa hoja unatia shaka iwapo vuguvugu la upinzani nchini Tanzania kweli limeweka ndani majukumu ya mapambano. Ngurumo anawasawiri Mtanzania wa kawaida kuwa ni watu wanaopendelea maombi na michango badala ya makabiliano ya moja kwa moja, akiangazia utamaduni wa subira na hali ya kiroho ambao hauwezi kuendana kwa urahisi na uharaka wa harakati za kisiasa. Hili linazua swali gumu: je, taifa linaweza kufikia mabadiliko ya kisiasa ikiwa watu wake hawako tayari kujihusisha na mapambano hatari na yasiyofurahisha, au itaendelea kutegemea uwepo wa ishara wa viongozi wenye mvuto wakitarajia wao kubeba mzigo huu huku raia wakibaki pembeni? Kama mwandishi wa habari anavyotafakari Ngurumo, kukamatwa kwa TunduLissu kulipaswa kuwa wakati wa uhakika, jambo ambalo liliwalazimu wananchi kufikiria upya nafasi Nafasi yao katika mlingano wa kisiasa, lakini badala yake anapendekeza kwamba kasi hiyo ilipotea, nafasi yake ilichukuliwa na mtazamo wa kusubiri na kuona ambao unaruhusu mchakato wa kisiasa kuendelea bila kuzuiliwa. Hoja yake inawapa changamoto upinzani na umma mpana kukabiliana na mizozo yao wenyewe, wakidai kutaka mabadiliko huku wakisitasita kujitolea mhanga ili kufanikisha hilo. Pana ya ukosoaji wa mwanahabari huyu Ngurumo kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba mustakabali wa kisiasa wa Tanzania hauwezi kuegemea tu juu ya hatima ya mtu mmoja bila kujali jinsi anavyoweza kuwa maarufu.
Maana hilo
Jukumu la kutengeneza mwelekeo wa taifa ni la watu wake kulingana naye. Iwapo watachagua kungoja bila kusita, wanahatarisha kuimarisha miundo ya udhibiti wanayotaka kubomoa. Lakini ikiwa watashika wakati huo, wakajipanga kwa pamoja na kuonyesha aina ya dhamira ambayo haiwezi kupuuzwa, basi kuwepo au kutokuwepo kwa kiongozi mmoja haitaamua tena nguvu ya harakati.
basi
Tukitazama mbele, tafakari hizi zinakuja wakati nchi inaingia katika kipindi nyeti cha kisiasa, kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba, tayari kimejawa na mvutano na mabishano ya kisiasa na maswali mazito kuhusu hali ya demokrasia nchini. Onyo la mwandishi huyo wa habari Ngurumo linaonyesha kuwa sura inayofuata katika hadithi ya siasa ya Tanzania haitaandikwa na viongozi pekee, bali watu wanaoamua kusimama au kusonga mbele. Chaguo kwa jinsi anavyolitunga lipo mikononi mwa Watanzania wa kawaida. Mwishowe, maneno ya Ansbert Ngurumo ni zaidi ya ukosoaji tu. Huu ni kioo kilichowekwa kwa upinzani, kwa wananchi na kwa taifa lenyewe. Wanauliza iwapo Watanzania wako tayari kumiliki mapambano yao au wataendelea kusubiri mtu mwingine awashe moto kwa niaba yao. Saa inapoelekea kwenye msimu madhubuti wa uchaguzi, swali hilo bado halijajibiwa kutoka kwa Ngurumo au mwandishi huyo wa habari, lakini ndio litakalofafanua sio tu shindano la hivi karibuni, lakini pia mwelekeo wa muda mrefu wa demokrasia ya nchi. Swali kuu linabaki, je, wanachama pamoja na vigogo wengine wa Chadema wameweza kusaliti hali ambayo TunduLissu alikuwa ameipigania na mwishowe kuingia gerezani? Kinachojitokeza katika mjadala huu ni zaidi ya mgongano wa mawazo kati ya mwanahabari na wafuasi wa kisiasa. Kiini chake ni kielelezo cha mtanziko wa kidemokrasia wa Tanzania, mvutano kati ya hamu ya mabadiliko na hofu ya matokeo. Kila kizazi cha wananchi kinakabiliwa na wakati ambapo lazima kiamue iwapo kitaendelea kuwa waangalizi au kuwa washiriki hai katika kuunda hatima ya taifa hili. Wakati huo huo, Ngurumo anasema tayari umefika, lakini inaonekana wengi bado wamesimama ukingoni wakisita kuruka licha ya TunduLissu kujitolea mhanga. Hadithi hii ya Tanzania ya leo si tofauti na ya mataifa ambayo yamepambana na mapambano sawa na haya, ambapo wananchi walidai marekebisho lakini wakasita kuweza kuchukua hatua, ambapo viongozi waliongoza lakini hawakuweza kuleta mabadiliko peke yao, ambapo mitambo ya serikali ilidhibitika kuwa thabiti hadi ilipokutana na nguvu yenye nguvu ya upinzani kuliko sheria zake, mahakama zake na vikosi vya usalama.
hayo.
Nguvu ya mapenzi ya pamoja. Kwa njia hii, kulingana na Ngurumo, ukosoaji wa mwandishi wa habari huyu haulengi tu Chadema au wafuasi wake kwa usaliti, ni mwamko kwa Watanzania wote wanaodai kuamini demokrasia lakini wanaacha utetezi wake kwa sauti chache. Kulingana naye, kwa Tanzania wakati wa hesabu unakaribia, huku uchaguzi ukikaribia, huku maswali kuhusu mageuzi yakiwa hayajatatuliwa na huku wahusika upinzani wakiwa bado wamejiingiza katika mapambano ya kisheria na kisiasa, vigingi haviwezi kuwa kubwa zaidi. Kukemea kwa Ngurumo mwanahabari huyo si kukosoa tu, ni changamoto yake, changamoto ya kuamua kama kiu ya demokrasia ni ya kweli au kama inabaki kuwa kauli mbiu tu. Kwa kumalizia ripoti ya habari hizi, mjadala wa kuwekwa kizuizini kwa TunduLissu, mikakati ya Chadema na nafasi ya wananchi unaonyesha mapambano makubwa ya demokrasia ya Tanzania. Mustakabali hautaandikwa na mtu mmoja gerezani wala mwanahabari mmoja nyuma ya kalamu mitandaoni, bali mamilioni ya Watanzania ambao kulingana naye wanapaswa kuamua iwapo wako tayari kubeba uzito wa ukombozi wao wenyewe. Ikiwa watachagua ukimya au hatua, itaamua hadithi ambayo historia inakumbuka.